Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kusalimu kupitia jina nzuri la Bwana wetu Yesu. Nampenda Yesu. Kanisa langu, mpe Yesu makofi mengi na vigelegele. Amen. Basi nikuombe ukae. Mwambie jirani yako, Mungu wa mbinguni akubariki sana. Nimefurahi kukuona. Karibu nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Basi ni siku nyingine tena tuliyopewa na Bwana, siku iliyojaa furaha tele na amani, kwa kuwa Bwana wetu ni Bwana wa amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi naomba nitangaze tangazo hili kwamba mara tu baada ya ibada tutakuwa na ugeni wa viongozi wa serikali, kiwepo pia na viongozi wa usalama kwa ajili ya kuja kuongea machache kulingana na hali halisi ya eneo letu au nchi yetu, mambo yanavyokwenda, ili tuangalie jinsi gani ya kuweza kulinda au kuleta usalama na kulinda maadili yetu na watoto wetu kadri tunavyoweza kushirikiana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Pia niseme kwamba kwa habari ya hii changizo la mpango mkakati, naomba tu sadaka yote iunganishwe wapewa mama, alafu Jumapili ijayo tutafanya changizo kwa ajili ya mpango mkakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia naomba nikupe taarifa kwamba kwa wale ambao hawajaingia kwenye channel yetu kwamba mahubiri au mafundisho ya kambi la vijana iliyofanyika hapa yako hewani kwa sasa. Kwa hiyo unaweza kuingia kule ukapata yale mafundisho na mambo yote yaliyofanyika kwenye kambi, baadhi yake. Lakini pia mahubiri ya mtumishi wa Mungu Joseph Mgonja nayo kwa sehemu yako hewani, bado tunaendelea kuchakata mengine. Kwa hiyo hebu ingia huko ili uweze kuvipata vitu vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na tunaendelea kuifanya hii kazi ya Mungu kwa gharama yoyote ambayo Mungu anatujalia. Bwana apewe sifa. Na watu wengine wanaweza kukuta pale kwenye mahubiri au kwenye video kuna namba pale na kuna neno limeandikwa sadaka, alafu ukafikiri pengine watu wanafanya hivyo kwa kupenda. Haya mambo wanangu, niwaambie, sio mambo ya kitoto, yana gharama kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sipopata support kutoka kwako au kutoka kwa mtu yoyote, manake nitafika wakati nitakolapsi. Yaani hivi vitu ni vya gharama sana. Tumemaliza mwezi wa kifurushi chetu juzi, nafikiri kwenda kuweka kifurushi chingine 110,000 imeenda. Hawa vijana unaoona hapa wamesitisha mambo yao, wanatumia vifaa vyao, sio kitu kidogo, lakini Mpaka hivi unavyoambiwa ile namba iko pale haijawahi ingiza hata 500. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza kujiuliza hiyo nguvu inatoka wapi? Maana haya sio mambo yanahitaji imani kwamba unasema kwa jina la Yesu pesa shuka. Pesa ni kitu ambacho kinatakiwa kionekane kwa macho na kitolewe na mtu. Kwa sababu Mungu yeye alishaachilia pesa ziko mifukoni mwa watu, kwa hiyo watu waifanye kazi yake kupitia hicho ambacho Mungu amewapa. Sawa jamani? Lakini zaidi ya yote, yani naomba maombi yako sana sana. Yani mno katika maeneo yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Usifikiri mambo haya tunayofanya shetani anafurahi. Yani waliowema wa momo, mataperi wa momo, yani hivyo shetani ndo kabisa usiseme. Kila pembe, kila kona. Kwa hiyo niombee sana sana sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini pia na wewe ujue kwamba yeye kazi inakutaka wewe na mimi tuifanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo nina rafiki yangu, pacha wangu. Tulizaliwa siku hii. Sema amen. Tulizaliwa siku moja, tarehe 24 mwezi wa 9 1996 kwenye uwanja wa Temu pale. Sema amina kubwa. Kwa hiyo tangu wakati huo tunavipiga vita vya imani. Imani tunailinda kwa nguvu zote. Kwa hiyo katika haya mambo tunayofanya lazima yani tukumbukane. Sema amina kubwa. Hebu pacha wangu pita, njoo kwanza pacha wangu tuongee mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Panda huko juu. Mletee na vitabu vyake huko. Yaani jamani, huyu ni pacha wangu. Amen. Tumezaliwa siku moja katika imani. Amen. Tuna baba yetu anaitwa Egon Funky. Mzungu mmoja alituhubiri injili. Mzungu mmoja alituhubiri injili pale uwanja wa nini? Uwanja wa Temu. Mimi nilikuwa na kiburi nikisikia walokole nilikuwa ninaona yani wamepotea. Hawana issue katika dunia hii. Maisha yamewashinda. Lakini Mungu akasema, kiburi chako wewe mimi nakijua. Maanake wakati huo mimi nilikuwa naitwa DJ Washington. Nilikuwa napiga muziki huu mji wote huu. Yaani mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kuwa na vifaa vya kupiga muziki. Sasa kiburi, Yesu akajua kiburi cha huyu mtu ni muziki. Sasa subiri, akamleta Egon Funk akiwa na semitela ya vyombo vya muziki. Yaani kiburi changu chote nilishona. Nikasema hata walokole wana makombora ya muziki kama haya. Nikalazimika kwenda kuwasikiliza. Kwa sababu mimi walokole nilikuwa yani wakihubiri siwasikilizi. Sana sana nawaambia ninyi, mbona mnahubiri hamna hata, chukueni hizi speaker, nendeni mkahubiri, najua mna shida. Mungu akasema kwa hizo unazozitoa hizo kuna siku takunasa tu. Egon Funk akashuka na makombora ya muziki. Pacha yangu ni shahidi. Kwa mara ya kwanza nikaenda kwenye mkutano wa walokole. Kufika kule, kwani nilirudi? Nilirudi na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Paka leo tunavipiga vita vya imani, sema amen. Kwa hiyo leo pacha yangu huyu, hebu nimkabidhi madhabahu aweze kufanya, aweze kuongea, aweze kujisikia yuko pamoja na pacha baba mchungaji. Ngoja niombe.
Ngoja niombe ili aweze kuendelea. Baba Mungu mtakatifu, ninakushukuru, asante kwa wakati huu mzuri kabisa, wakati wa kusikia wewe Mungu. Neno lako Kristo Yesu ni taa, neno lako Mwana majeshi ni njia, ni uzima. Naomba Yehova Shama utusaidie kulisikia lile neno ambalo mtumishi wako ataliachilia kwetu. Naomba Bwana majeshi, neema yako kupitia Roho Mtakatifu ikawe juu yetu, ili yale tutakayofundishwa Bwana tuweze kuchukua hatua ya kuyatenda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, nimeomba machache nikiamini yaliyo mengi utatenda mwenyewe kwa utukufu wako, katika jina la Yesu. Mtu mmoja na aseme amen. Amen. Karibu mtumishi wangu.
Amen. Haleluya. Na wasalimu kupitia jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana pewe sifa sana. Amenikumbusha mbali sana. Haleluya. Mbali sana kule. Lakini leo naiona mpya. Haleluya. Naiona mpya. Naiona mpya. Akasema naona. Naona, naona, naona. Akamwambia Yesu, ninaona upendo wako wa ajabu. Haleluya. Akasema ninaona. Asante. Mungu awabariki sana. Mungu akubariki mchungaji kwa kukumbuka. Haleluya. Wenzangu anakumbuka mpaka tarehe. Ni zamani sana. Kipindi hicho anavyozungumza baba, nilikuwa napenda sana muziki. Kipindi hicho nilikuwa na kanda nyingi za kina Nginga Christian, za enzi hizo za Arusha, mikanda ya ndani kabisa ya zamani. Nilikuwaga nanunua mbili mbili, kila mkanda ukitoka ninao. Nilikuwa napenda sana ujumbe wa nyimbo. Na hata walipokuja wale New Life Band kwenye mkutano wa Egon Park, nikafika pale, najua nilikuwa nakata mua. Sema kukata mua, nina makovu humu ya kujikata na mapanga. Yesu anajua mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mkutano ule umekuja, nikiwa nafanya kazi, moyo wangu ulijaa shauku ya kufika kwenye mkutano. Nadhani wito ulikuwa umefika wa kwamba mimi niokoke. Bwana Yesu asifiwe. Na kiongozi wangu akanipangia kipimo kikubwa sana. Siku hiyo nakumbuka nilitiwa nguvu, nikafanya kazi ndani ya saa 6 mchana. Nikapita mto Ruembe. Mto ule una mchanga sana. Nikaoga kama mnavyojua mkataji. Mkataji hapendwi, wala hata hawezi kupata mchumba kirahisi. Mkataji amejaa masizi. Hata wakati mwingine akikaa pale, wale ni watu ukiwaona pale ni wasomi wengine, wako chuo kikuu pale, wapo pale, ila wanatafuta riziki kwa kazi yoyote inayoonekana mbele yao. Nikapita mto Ruembe, nikaoga haraka haraka, nikafika hapa hapo kambini, nikavaa nguo zangu, nikakaa kwenye mti wanaopaki magari. Pana kijumba fulani hivi alikuwa anakaa kichaa. Kama mnakumbuka mnaopita pale, alilunda makopo mengi sana karibu na polisi. Nadhani polisi walimfukuza yule jamaa. Mti ule ule. Nikakaa chini saa 7 mchana, wanapiga piga zile ala za muziki. Mimi nimekaa mpaka mkutano na mpaka mhubiri anafika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndipo nilipoipata hiyo neema ya Bwana pamoja na mtumishi wa Mungu mpakwa mafuta, mchungaji wangu ambaye ni mlezi wangu mpaka sasa. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Bado anatupigania na anatutia nguvu. Haleluya. Basi kwa kusema hivi, nami Mungu nilipokuwa namuuliza niseme nini katika mkutano wa Bwana, Mungu akasema niwaambie watu kwa habari ya kuwaleta watu ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wakasimama vijana wako hapa, wako wanne wale walisimama hapa, wakataja mistari wale watoto. Wakati nilienda ndani kuomba, nikaomba nikatoka. Wale vijana waliosimama mahali hapa wakasoma mistari miwili. Mmoja akasoma Yohana 1:12 na mmoja akasoma Yohana 3:16. Wale vijana wamethibitisha. Nikasema Mungu asante, kumbe kweli umesema. Na wale vijana ni kama wamebabaika babaika, lakini wametimiza kusudi la Mungu. Mungu awabariki, wawe wahubiri. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ya mwisho kabisa, baba mchungaji katoa kauli mbiu ya agizo la Yesu Kristo, na wote tukasema e Mungu tusaidie. Ndivyo tulivyosema. Bwana pewe sifa. Moja kwa moja tutakwenda kufungua neno la Bwana. Tutafungua kitabu kile cha Warumi sura ile ya kwanza. Warumi sura ile ya kwanza na mstari wa 17. Msomaji, naomba usome, mtumishi wa Bwana.
Kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani.
Bwana Yesu asifiwe. Warumi sura ya kwanza na mstari wa 17. Warumi, soma Warumi
Warumi sura ndiyo.
1 mstari wa 17.
Neno la Mungu linasema, kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa haki ya Mungu inadhihirishwa katika imani hadi imani. Soma mstari wa 16, mtumishi wa Bwana.
Mstari wa 16 neno la Mungu linasema, kwa maana siionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila.
Bwana Yesu asifiwe. Inatosha. Kwa maana siionei haya injili ya Kristo, kwa maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Tusome kitabu cha Agizo Kuu, Marko 16. Twende mtumishi wa Bwana,
Kitabu cha Marko sura ya 16
mstari wa 15.
mstari wa 15 neno la Mungu linasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Endelea.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya.
Bwana Yesu apewe sifa. Wakati Yesu Kristo yuko na wanafunzi wake, wakati ametoka kufufuka, amemaliza kazi zote ambazo Mungu alimtuma, amemaliza agizo la Mungu, na hata kile ambacho kilikusudiwa kwenye moyo wa Mungu kimekamilika. Akiwa pamoja na wanafunzi wake ambao wamehubiriwa na yeye mwenyewe, ambao wamemwelewa na yeye akafahamu kabisa kwamba wamenielewa, na hata kile nitakachowaagiza watakifanya. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Tena akasema, na ishara hizi zitafatana na hao waaminio. Hapa ina maana kwamba kwa yule ambaye anayepeleka injili tayari ishara hizi anazo, ile haki ya kuweka mikono juu ya wagonjwa anazo. Kwa hiyo ile nguvu ambayo Mungu ameachilia kwa mwanafunzi anayepewa maagizo, tayari huyu mtu anayo hiyo hazina. Kwa hiyo anaposema tukawafundishe, tukawahubiri, ina maana kwamba yule anayeamini tutakapowawekea mikono na tukawaambia habari za Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Mungu atakuwa na uwezo wa kuachilia zile ishara juu yao wanaoamini. Yaani ina maana kwamba wale wanafunzi ambao wanaopatikanika kutokana na uzazi wa Injili, ishara hizi pindi wanapopokea tu kwamba ishara hizi zitafuatana pamoja nao, zitakapokuwa zinafuatana nao, maana yake hata wao watakuwa na uwezo wa kuweka mikono juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati hapa mtoa habari kama mwinjilisti, tuseme kwamba wewe ambaye unayepeleka ujumbe na kumshuhudia jirani, tayari unapomwombea tu kuna kitu ambacho Mungu alichokiweka kwako anaachilia kwa huyo mtu, na huyu mtu anafunguliwa katika vifungu vyake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tuna wajibu mkubwa wa kuwaambia watu, tuna wajibu mkubwa wa kuwashuhudia, wa kuwaambia habari nzuri za Yesu Kristo, wa kuwaambia watu matendo mazuri ya Mungu wetu, kuwahakikishia uzuri namna ambavyo sisi ametuokoa, namna ambavyo sisi tumeshuhudia upendo wake, namna vile ambavyo tumeona amani na uzuri na uponyaji.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ni haki kuwapa haki ambayo tumepokea sisi kutoka kwa Kristo, tuwape haki yao.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa tunakaa na jirani, hujawahi mpa neno, hujawahi mshuhudia, atafahamuje hizi ishara? Yaani tumeokoka, lakini hata jirani hatujui kama tumeokoka. Hatujadhihirisha kile ambacho tumekipokea. Hatujadhihirisha upendo wa Kristo alioweka ndani yetu. Hatujawaambia. Na hapa tupo katika rika zote, wanafunzi tuliooa tupo hapa, tusioolewa tuko hapa, kwa rika zote. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba Paulo akasema, sionei haya injili ya Kristo, kwa kuwa ni uweza wa Mungu unaoleta wokovu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaleta, yani tuseme kwamba ni uweza wa Mungu. Yaani kitendo cha wewe kuinuka kumwambia jirani habari ya injili, ule uweza wa Mungu uliopo ndani yako tayari uko kwenye maandalizi kujiandaa kuambukiza huyu mtu. Yaani tunasafiri kwenye gari, tunapanda kwenye basi kuelekea Dar na mtu asiyeokoka, mpaka tunafika Dar hatujajua ameokoka wala hajakujua kwamba umeokoka. Yaani ni kitu kibaya. Hajajua umeokoka, hujamjulisha.
Nimeokoka. Mpaka da unafika, mpaka nakuaga bwana, nashuka sasa Msavu, mpaka nakuaga sasa nashuka hapa kwenye stendi ya Magufuli, wala hajajua neema ulio nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo lazima tudhihirishe ile nguvu ambayo Kristo ameiachilia juu yetu.
Amen.
Lazima tudhihirishe kwa watu wajue.
Amen.
Kwa majirani zetu wajue, ndugu zetu, jamaa na marafiki wajue kwamba tumeokoka, tunaenda mbinguni. Na unamwambia kwamba nakwambia habari hizi, sitaki niende mbinguni peke yangu, nataka na wewe jirani yangu twende. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tudhihirishe, tusionee haya injili, tuwe majasiri kama simba. Watoto wamesoma mstari ule wa Yohana 1:12, bali wote waliompokea aliwapa uweza wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Hatujazaliwa kwa mapenzi ya mwili, tumezaliwa kiroho kutoka katika mpango wa Mungu halisi.
Amen.
Ni majasiri kama simba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni majasiri, tunaweza kupita popote.
Amen.
Tunapita.
Ndio.
Bwana pewe sifa sana.
Amen.
Kwa hiyo tudhihirishe sisi ni watoto. Sisi ni watoto. Mbingu zimetuthibitisha. Mbingu zimeshuhudia.
Amen.
Zinatuelewa duniani. Mbingu zimethibitisha. Ulimwengu umethibitisha. Bwana pewe sifa.
Amen.
Katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume 17, ule kuanzia mstari ule wa pili mpaka pale 6, wakati Paulo anahubiri, akaingia katika sinagogi moja akidhihirisha upendo wa Kristo, akawaambia habari za huyu Yesu, namna ambavyo anatenda kazi. Akashawishi watu waliokuwepo kwenye masinagogi, akawafahamisha uzuri wake. Biblia inasema watu wengi wakamwamini, watu wengi wakamwelewa, wanawake wenye vyeo wakamwelewa, waliokuwa hawaelewi wakaelewa. Na baada ya hapo wakaondoka kwenye sinagogi, wakaambatana na Paulo, wakaondoka nao. Watu wenye wivu wakawafuatilia kina Paulo, wakataka kuwadhuru. Watu wenye wivu wakatangaza kusema, jamani, wale walioupindua ulimwengu wamefika mpaka huku, wamefika mpaka huku. Dunia ijue kuwa walioupindua ulimwengu wamefika mpaka kwetu. Waliopindua kijiji cha Ruaha wamefika na Mikumi. Waliopindua ulimwengu wamefika hata huku da. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamefika Ulaya, wamefika Uganda, wamefika huko Zambia, wamefika kila mahali.
Amen.
Kwa hiyo mkutano mzima wakajua katika mji ule ya kwamba waliopindua ulimwengu wamefika mpaka huku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Fanyika kuwa sababu ya kupindua zile nyumba zinazo karibu na wewe, wale majirani wanaokuwa karibu na wewe, pindua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pindua, uwe na neno la kusema, usinyamaze kimya.
Amen.
Usinyamaze kimya.
Kimya.
Wale waliopindua ulimwengu wamefika mpaka huku. Kuna mwimbaji mmoja aliimba nyimbo huu, namkumbuka saizi ni hayati. Wale walioupindua ulimwengu wamefika mpaka huku. Wale walioupindua ulimwengu wamefika mpaka huku, wamefika mpaka kwetu. Wale walioupindua ulimwengu mpaka huku. Wale walioupindua ulimwengu wamefika mpaka huku, wamefika mpaka kwetu.
Pindua ulimwengu
Ulimwengu mpaka huku, wale walioupindua ulimwengu
wale walioupindua ulimwengu Afrika mpaka huku.
mpaka huku. Haleluya!
Amen.
Wamefika mpaka huku. Tuwaambie injili majirani zetu kabla ya ule mwisho kufika, kabla ya ile hukumu kufika.
Amen. Amen.
Bado tunayo nafasi, bado tunayo nafasi. Tuwaeleze kama Kristo alivyosema, hakuna budi injili ihubiriwe kila mahali, ndipo ule mwisho ufike.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tutahubirije tusipokuwa na neno? Nimegundua kitu kwamba tunakosa ujasiri cha kusimamia kipo. Unaanza tu vitu vidogo kwa jirani, kwenye gari ukikaa, unayemkuta kwenye gari, nenda kama alivyo yeye. Kama utamkuta mkimya, basi muangalie staili yake yukoje. Anasema Paulo siku moja alikuwa akienda kwa msomi, kwa wasomi, anakuwa msomi, na alikuwa msomi kweli. Akienda kwa watu wasioweza kitu chochote, anakuwa ni mtu asiyeweza kweli, ili apate kufanyeje? Kuwashauri au kuwasaidia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo alipoenda kwa wasomi, alienda kisomi anavyotaka. Msomi ataenda, na sisi tunakaa na wasomi. Na nyewe hapa mko ofisini na wasomi.
Amen.
Nenda kutokana na ule usomi wake.
Amen.
Anza kwa Kiingereza. Mungu amekupa wewe si msomi.
Yes. Yes.
Anza naye kwa lugha anayotaka, kwa hadhi yake.
Ndio. Yes.
Na sisi huko ambao tunaokaa, ambao tumetoka kule kwa watu wanaovuta ndumu, tunaenda kama walivyo.
Ndio.
Tunaenda. Waya vipi bwana? Shwari Wandewa.
Yes.
Jina la Wandewa ukilifuatilia ni wenyeji.
Amina.
Vipi hapa jamani, mnaendaje sasa? Bwana tuko poa mwanangu, hakuna kitu chochote hapa bwana. Tunakaa tu, mnakaa tu jamani. Jamani kuna kitu fulani ngoja niwashauri. Kuna huyo Yesu Kristo anaweza kubadilisha maisha yetu. Bwana unaleta habari gani bwana? Tulia bwana, kwa umeongea mengi. Kama kuvuta umevuta, si umeshavuta. Sasa kuna story gani inaendelea zaidi hii ambayo nayo waletea mimi? Akawa kama wao, lakini ili kusudi wavute katika upendo wa Kristo, kuwaleta kwa Kristo.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana pewe sifa. Kwa hiyo sisi ambao tumempokea Yesu Kristo, Mungu ametupa mbinu namna ambavyo tunaweza kuwashauri wale tuliokaa nao karibu.
Amen. Ndio.
Unaweza ukaanza tu, mtumishi wa Mungu uliyekaa. Usianze kutokana na itikadi za dini sasa hivi zilivyo. We msalimie tu. Umemkuta kwenye kiti mmekaa pamoja, Bwana Yesu asifiwe. Mimi Muislamu bwana. Sawa, wasalamu alaikum. Haya bwana. Atakavyoitikia hivyo hivyo. Bwana kuna kitu fulani nataka kueleza, kuna moja mbili. Ushawahi sikia habari za Kristo ndugu yangu? Mimi nishawahi sikiaga sana. Kwa hiyo ngoja basi nikueleze, nafungua tu mistari. Unafungua hiyo Yohana 1:12, kwa maana jinsi Yohana 3:16 inaeleza vizuri kabisa. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, na kila mtu aaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Wa milele.
Kwa hiyo we ndugu yangu ni mtu mwenye haki unayestahili kupata hii haki. Mimi bwana nilishaokoka. Sawa, kama ulishaokoka, Mungu atakupa hekima. Lakini tunachohitaji tudhihirishe upendo wetu tuliopendwa kwa watu wale wasiookoka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuwaambie habari, tuwaambie ukweli.
Amen.
Bwana pewe sifa.
Amen.
Ili wajue, yani Ruaha hii nzima ijae mafundisho ya watu waliookoka. Ruaha hii waseme kwa kweli walokole sasa ametapakaa. Tuwaambie, sio tunakaa tu. Bwana pewe sifa sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huu uweza wenye nguvu wa Mungu wetu unatembea pamoja na sisi.
Ndio.
Wakati mwingine anasema Mungu, nani mtumishi wa Mungu, mchungaji wangu hapa alisema kwamba nguvu ya Mungu ipo, lakini hiyo nguvu tunaitumiaje? Unajua, unapoenda kusema neno la Mungu, Kitendo cha wewe kuinua miguu yako kuondoka kwenda kushuhudia, kuna neno linasema katika Biblia kwamba ni mizuri kama nini miguu yao waletao habari Yani unapopeleka habari njema kwa watu wasiookoka, ile miguu inaambatanishwa na uweza wa Mungu kupeleka habari njema kwa watu.
njema. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo lazima tupeleke habari njema, watu wajue. Haleluya.
Amen.
Tusikae kimya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari mwingine wa kukumbuka, Yohana nani ile kitabu cha Luka, hiyo Luka tuiruke kwanza kutokana na muda. Warumi 10:9, naomba usome.
Kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa Bwana, ya kuwa ni Bwana, na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Utaokoka. Haya ni maneno au maandiko unayoweza kutumia. Soma mstari wa 17.
Mstari wa 17 unasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia uja kwa neno la Kristo.
Naam. Mtu hawezi kuokoka kama hajasikia neno la Mungu.
Ndiyo.
Kanisa lazima tufahamu chanzo cha mtu kuokoka, lazima apelekewe injili asikie.
Ndiyo.
Akishasikia kuna kitu kinajengeka kinaitwa imani. Kuna imani nyingi ambazo zinazojengwa kwa watu, lakini tunapopeleka neno la Kristo kuna kitu kinaumbika kwa huyo mtu, baadaye anaweza kuja kuokoka, hata kama sio wakati huo unaoshuhudia wewe, lakini kuna wakati mwingine atakumbuka, Mungu atamkumbusha ile neema aliyoisikia.
Yes. Amen. Ndiyo. Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo chanzo cha mtu ili apate habari njema lazima aambiwe. Sasa atasikiaje? Jirani yako hana taarifa ya kile ambacho wewe unaabudu. Jirani tu mwenye hana taarifa, hana taarifa, imani itajengekaje inayofanana na wewe? Kwa hiyo lazima tuwaambie ukweli ili wajiunge katika imani hii. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Paulo ni mtu hatari sana. Paulo mtumishi wa Mungu ameshuhudiwa, yani huyo amepigwa, amepigwa sehemu nyingine mpaka yani kuna watu walitokea kwenye kanisa wakatabiri kwamba mtu huyu atakayefungwa miguu kwa namna hii, huyu mtu atapata mateso sana. Kanisa likaanza kulia. Yeye mwenyewe anasimama, sawa, ikiwa mimi naenda kuhubiri kule na nitapata mateso, inakuwaje nyewe mnalia? Msilie, kwa sababu mimi kama nyinyi mnalia, sasa ile kazi itafanyikaje? Mimi naenda, hata kama nitapigwa mimi nitaenda huko huko.
Ndiyo.
Kwa hiyo Paulo akawa jasiri sana, na alikuwa jasiri sana kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anapaswa kuigwa sana katika vitabu hivi au nyaraka hizi ambazo tuseme kwamba ameziacha kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hiyo ndio mistari ambayo ya kutumia sisi. Ukisoma hiyo, tuseme hiyo Marko 16:15, unasimamia wewe mtu wa Mungu. Hilo ndio agizo kubwa ambalo tulioagizwa kwamba watu tuwahubiri, na ule uweza wa Mungu utafuatana pamoja na wao wanaoamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo lazima tufanye kazi hii, watumishi wa Mungu, na hili ndio agizo kubwa ambalo Kristo ameliagiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mstari unaofuata wa Matendo ya Mitume 8:29 mpaka 32, naomba usome.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 29 hadi 30. Roho akamwambia Filipo, sogea karibu na gari hili ukashikamane nalo.
Naam. Naam.
Basi Filipo akaenda mbio, akamsikia anasoma chuo cha nabii Isaya akinena, Je, yamekuelea haya uyasomayo?
Naam. Naam. Naam.
Akasema, nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza?
Naam.
Akamsihi Filipo apande na kuketi pamoja naye.
Naam.
Na fungu la maandiko aliyokuwa akisoma ni hili: aliongozwa kwenda machinjoni kama kondoo, na kama vile mwana-kondoo alivyokuwa kimya mbele yake amkatae manyoya, vivyo hivyo yeye naye Hafunui kinywa chake.
Naam. Naam.
Katika kujadili kwake.
Amen. Natosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo tunataka kuzungumza hivi kwamba ulimwengu una dini, lakini hawajui kile wanachokiabudu.
Ndio. Ndio.
Sasa tunasema huyu Mkushi alikuwa akisoma kitabu cha Isaya nabii, lakini kila anachokisoma hakijui, haelewi, ila anasoma.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo watu wengi sana hawaelewi waende wapi, hawajui, lakini Biblia wanasoma.
Ndio.
Sasa tutakapojitoa tukaongozwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, tukawafundisha neno hili, imani itajengeka kwao na watakijua kile wanachokiabudu kwa uhalisia zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamsogelea Roho Mtakatifu akamwambia, msogelee huyu mtu Mkushi. Akamuuliza, kile unachokisoma kinakuelewa? Akasema sikielewi hata ninachokisoma. Lakini akamwelewesha ni habari za Yesu Kristo, kupigwa na kuteswa kwake, kwamba aliteswa kwa ajili yetu sisi ili tupate kuokolewa. Yule Mkushi mbeleni alipopata ufahamu akasema, sasa nifanye nini? Asema mwamini Kristo. Akamwamini, na mbele alipoyakuta maji akasema, maji ni haya, ni nini kinachonizuia mimi nisibatizwe? Akabatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo dunia ina njaa. Jamani watumishi wa Mungu, dunia ina njaa ya neno la Mungu.
Amen.
Ina njaa. Tupeleke, tuinuke, twende tupeleke. Na uzuri wenyewe Roho Mtakatifu anatusaidia. Huwezi ukapeleka injili peke yako, yupo Mungu anayetusaidia. Anasema, tazama nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari, yaani wakati wote na muda wowote utakapofanya maamuzi ya kufanya kazi ya Mungu, yeye yuko pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaenda na huyu Mkushi. Sasa huyu Mkushi alikuwa hajui kitu chochote.
Ndio.
Alipofundishwa kajua. Wanateolojia wanasema ndiye mwanzo wa kueneza injili Afrika.
Amen.
Wanasema maana huyu ni Mkushi, alienda kuabudu kwa Waisraeli, lakini ndio alipotoka pale, alipoelewa kila alichofundishwa, kama tulivyosoma kitabu cha Warumi 10:17, maana chanzo cha imani ni mtu kusikia ili ajengeke katika imani. Aliposikia akaenda kule Kushi pamoja na cheo chake na mamlaka yake yote, akaanza kuhubiri kile alichokielewa. Hubiri kile unachoelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hubiri kile unachoelewa, usizidishe kile usichokijua. Kile ambacho Mungu amekupa kwa ufahamu wako, kwa ufahamu wangu, waambie watu, lakini uwe na cha kusimamia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sawa, unashuhudia, uwe na misingi pia. Unashuhudia neno la Mungu, lakini huna msingi wote. Sasa Bwana, yule jamaa unakutana na Muislamu, bwana nipe andiko linalothibitisha kweli mimi niokoke, liko wapi? Yesu alisema. Bwana nipe andiko. Sasa kwa misingi hii tunahitaji kufundishana sana, ila wale waliopita kwenye vipindi vya vijana, katika mafundisho ya vijana, wanajua wameanzishiwa misingi yao kutoka chini, namna ya maisha yao wanapotakiwa kuenenda, lakini namna ya kujilinda kama kijana, lakini namna ya kwenda kushuhudia, na namna ambavyo unatakiwa kuwa na vifungu vya Biblia vya maneno ya Mungu yanavyosema, ambavyo unasimamia kumdhihirishia yule mtu unayemshuhudia.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa watu tunakaa na majirani, wakati mwingine hatuna vifungu. Nipe andiko. Hana hata andiko, Biblia inasema yenyewe. Maandiko, lazima tuwe na maandiko. Neno la Mungu Linaleta nguvu katika maisha yetu, lakini linatujengea ujasiri mkubwa wa kujiamini neno la Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini neno la Mungu linaleta nuru katika maisha yetu, kama neno linavyosema ile Zaburi 119 na mstari ule wa 105. Neno la Mungu ni taa. Neno la Mungu ni taa na mwanga wa njia yangu. Tunapochukua maamuzi kulisoma neno na kulipeleka kwa watu husika, lenyewe linafanyika kuwa mwanga na njia ya haki. Yaani katika njia unayoiendea, basi linakumulikia na kukupa wewe kujiamini, lakini linakupa kitu cha kutamka kwa wote ambao wanaokusikiliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo lazima tupeleke. Bwana pewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuwe na kitu cha kusema. Tuwe na maandiko ya kusimamia. Wakati mwingine tuwe na maneno tunapoenda kuhubiri, tuwe na maneno ya kuhubiri na kushuhudia, tuwe nayo. Tunapokuwa na tuna neno la Mungu, tuwe na neno la Mungu la uponyaji, tuwe nalo. Lakini pia tuwe na neno, kama kuna neno la upendo, tuwe na maneno tunayosimamia ya upendo yanayokusapoti wewe katika maisha ya kuishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ukifanya maamuzi ya kwenda kuhubiri, basi utakuwa na neno la fanyaje la kuhubiri. Unakuwa na misingi ya neno la Mungu linalokuongoza. Unakuwa na maneno ya Mungu, unakuwa na maneno ya Mungu yanayokuongoza kuomba. Yaani kuna neno la Mungu linalosimamia katika maombi, hiyo lazima nayo yawepo. Yanagawanyika, usije ukapeleka kwenye injili kwenye masuala ya maombi. Yaani andiko la maombi unalipeleka kwenye injili. Kitu cha injili kipelekwe kwenye injili, kitu cha maombi kipelekwe kwenye maombi. Kwa hiyo misingi lazima izingatiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tuambie watu habari njema. Tuambie watu habari njema, watu wa Mungu. Majirani zetu wajue, ndugu zetu, jamaa na marafiki wajue. Wengine hata ndugu zetu, wazazi wetu, ndugu jamaa wa kuzaliwa wetu hawajajua kama sisi tumeokoka. Tuwaambie. Ndio maana unakosa nguvu. Wakiambia tuna matambiko ya kufanya huku naenda. Wewe tutakuwa na sadaka ya marehemu babu yetu wa mwaka aliyekufa mwaka 1960 na ngapi, unahitaji kutoa hela 50,000, wewe umeokoka, huna hata cha kujitetea. Unaenda kwa sababu hujui, hujawaambia kwamba mimi nimeokoka. Waambie nimeokoka na sitaweza kushiriki mipango yenu. Zaidi ya kuwashuhudia, mnahitajika kuokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wenyewe ndugu zetu, jamaa na marafiki wasiookoka watambue kwamba sisi tumeokoka, lakini pia tuwashuhudie kwamba mnahitajika kuokoka ili waipende hii neema. Tuwadhihirishie. Wanakuwa ni wakali kwa sababu hujawafahamisha, hatujawafahamisha. Wanakuwa ni wakali kwa sababu hatujakaa nao kiukaribu tukawaelewesha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati wa kuhubiri kina Paulo alienda sehemu moja akakutana na Waberoya akawahubiri Injili, wakaelewa. Biblia inasema kwamba wale watu walikuwa waungwana, wakayaandika yale maandiko, wakayachukua, wakaenda kuyasoma kwa ufasaha ili wathibitishe, je, hii haya mahubiri anayohubiri huyu mtu yako sahihi? Tutakapowahubiri hao watu na tukawa na uthibitisho wa maneno ya Mungu, wataenda kuyachunguza ili wajue ukweli. Je, ni kweli? Misingi lazima tuwapelekee watu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tupeleke Injili. Haleluya.
Amen.
Tupeleke Injili. Tupeleke Injili. Tuwaambie watu wajue ya kwamba Yesu ni Mwokozi.
Amen.
Anaokoa na kuponya.
Amen.
Naomba usimame. Naomba usimame. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Nguvu ya Mungu ipo.
Nguvu ya Mungu ipo, ipate kukuwezesha, ipate kutuwezesha, kutufanya miguu yetu iwe miepesi kwa ajili ya kuwaendea watu, kuwajulisha habari nzuri za ufalme wa Mungu. Nguvu ya Mungu ipo. Wakati mwingine hiyo nguvu ipo, na wakati mwingine ninavyohubiri hivi, upo mahali hapo ulikuwa unasema kabisa, mhubiri angepita hapa, angesema hapa, angeenda mpaka hapa. Na hicho ambacho kinachokusemesha hicho, ujue ndio mzigo ambao Mungu amekupa, kwamba wewe ni mwalimu kabisa. Hicho ambacho unachokiona, na mimi ningelihubiri madhabahuni siku ya leo, ujue hicho ndicho ambacho ungaliweza kupeleka kwa watu, ungeendelea kutua mzigo kwa watu, maana kuna kitu ambacho Mungu ameweka.
Amen.
Sasa siku ya leo nasema nguvu ipo. Bwana aweza kututia nguvu. Hiyo nguvu ina uwezo wa kuondoa vile viambaza vyote vinavyotufanya kuwa waoga wa kutokwenda kufanya kazi ile ambayo Mungu ameagiza ya kuambia kwamba Yesu anaokoa. Ile ya kuambia Yesu anaokoa. Nguvu ipo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Basi Yesu yupo. Tutakwenda kuimba ule wimbo aliyewaita. Baada ya hapo tutakwenda kuomba, na wote ambao Mungu wako tayari, mtumishi wa Mungu atakwenda kuomba ili Mungu aweke mzigo zaidi, kuto kunyamaza kuondoke kwa ile hali ya kunyamaza, ile hali ya woga, ile hali ya mashaka, ile hali ya kutokujiamini, na kila ambacho tumekipokea siku ya leo kiondoke. Tupewe nguvu ya kuweza kuambia watu habari za ufalme wa Mungu kabla ya kuja ile siku ya mwisho ya unyakuo ambayo imenenwa na Mwokozi mwenyewe kwamba atakuja na anakuja. Wajibu wetu ni mmoja tu, kuwaambia watu waelewe habari za ufalme wake. Twende wimbo huu.
Bwana
Bye.
uliyewaita watakatifu wako,
Pewe ujasiri kwa jina la Yesu.
wawe mitume wachunga, walishe kundi
Waende wakafanye kazi yako.
Ukapita mbele, unaweza ukapita mbele. Wakati mwingine una mzigo wa kuhubiri, unasikia kabisa unapenda kuambia watu habari, lakini kuna kitu kinaitwa hofu kinakuzuia. Naomba upite mbele, Bwana aweze kukusaidia. Na huduma nyingine, ulikuwa mwinjilisti, wakati mwingine ulikuwa unashuhudia watu, wewe ni mshuhudiaji, umenyamaza kimya. Bwana na yupo kurudisha ujasiri, yupo kuambia watu pale maofisini kwako, kuambia watu mitaani kwako, hata unaposafiri hautanyamaza kimya. Ile nguvu inayoambatana na wote wamwaminio itazidi kutenda kazi katika maisha yetu. Hii tutakapowaambia watu na wakikubali, ishara hizi zitafuatana nao na wote waaminio, na kila utakayeweka mkono atafunguliwa.
Neno lako, neno lako tu
Liju
wetu
nalo.
Hayatakuwa ya bure ya maneno yako.
Naomba nyanyua mkono wako juu. Naomba utamke neno hili. Sema, e Bwana Yesu, nakushukuru
Nakushukuru
kwa kunikumbusha juu ya kazi yako
kwa kunikumbusha juu ya kazi yako
ile ambayo ulionituma.
ile ambalo umenituma.
Nilijisahau na kukaa chini,
Nilijisahau na kukaa chini.
sasa nimesikia tena
Sasa nimesikia tena
vile ambavyo unavyoniagiza tena.
Vile ambavyo
Unaniagiza tena.
Ninaomba Yesu,
Ninaomba Yesu
unisaidie tena
unisaidie tena
kufikisha ujumbe huu
kufikisha ujumbe huu
kwa watu wako
Kwa watu wako
uliowafilia msalabani,
uliowafilia msalabani,
ili waje kwako,
ili waje kwako,
wawe na uzima tele.
wawe na uzima tele.
Ee Yesu, nisaidie, nipe nguvu
Ee Yesu, nisaidie,
Nipe nguvu
ya kuondoka na kuwafikiria
ya kuondoka
na kuwafikiria
watu wako ambao bado
watu wako ambao bado
hawajakusikia wewe.
hawajakusikia
Wewe.
Na kushukuru.
Na kushukuru.
Amen.
Amen.
Karibu baba, utamke neno.
Baba Mungu mtakatifu ishiye milele, katika jina la Yesu, ubarikiwe Jehova, uinuliwe Mungu uliyetutia nguvu, wewe ambaye Mungu umeachilia nguvu ya Roho yako Mtakatifu kwa watoto wako, wewe ambaye Mungu mtakatifu utakuwa pamoja nao kuanzia sasa. Baba, wataingia huku na kule kuzipeleka habari zako, kupeleka upendo wako kwa kila mmoja mmoja ambaye Mungu atakutana nao.
Asante Roho Mtakatifu.
E Yesu ishie milele, tazama hilo ndilo agizo kuu liliacha kwetu watoto wako uliotununua kwa damu yako ya thamani. Ulionyesha upendo wa kutuokoa Bwana, na sisi tuondoke tukaonyeshe upendo wako kwa wengine. Kwa jina la Yesu Kristo, roho ya hofu ninaikemea, roho ya mashaka ninaiondoa katikati ya watoto wako Yehova. Wavike nguvu, wavike mamlaka, wavike uweza, e Mungu, ili kwamba Bwana majeshi waweze kutamka kwa ujasiri wema wako na fadhili zako, na kile ambacho Bwana majeshi umetia ndani mwao Baba, wakakiachilia kwa yeyote ambaye Bwana utawapa kibali kusema nao, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Baba, ninawaweka mikononi mwako nikiomba na kushukuru. Mtu mmoja na aseme amen.
Amen.
Amen. Mungu wa mbinguni na akubariki.
Tena na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu mshangilie tena Bwana Yesu kwa makofi mengi na vigelegele. Mwambie jirani yako, kwa nguvu hiyo hiyo na kwa maneno ya Mungu hayo hayo, chukua hatua, ingia shambani mwa Bwana na Mungu wa mbinguni atakubariki. Amen. Baba Mungu mtakatifu, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya pekee, siku ya baraka, siku ambayo Mungu umesema nasi, umetukumbusha, umetuhimiza kutimiza agizo lako kuu la kuambia watu habari zako, la kupeleka habari njema kwa watu wote. E Mungu ishie milele, ninakushukuru sana. Naomba Mungu wa mbingu na nchi utuwezeshe, mfalme mwema, kuingia shambani mwako na kutenda yale ambayo Mungu ametuagiza. Neema yako ikawe pamoja nasi. Watoto wako watakapoondoka mahali hapa Mungu kuelekea kwenye vituo vyao, Mungu aendelee kulitafakari neno hili, na yoyote ambaye Mungu utampa kusema naye akiwa njiani, akiwa nyumbani kwake, akiwa kazini, mahali popote atakapokuwepo, Yesu mvike ujasiri aweze kusema hayo, habari za wokovu, habari ya neema yako Kristo Yesu. Baba, ninakushukuru kwa sababu utatenda haya na mengine ambayo sijakuomba utayatenda kwa utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, nimeomba na kushukuru. Amen. Mungu wa mbinguni na awabariki. Nendeni na amani ya Bwana.